Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Mtu wa Mungu, wewe ni wa thamani. Chini ya jua ni wa thamani. Mungu aweze akajifunua chini ya jua katika matendo mema bila wewe. Ndio maana nasema wewe ni wa thamani. Wewe ni dhahabu. Shetani katika matendo maovu hawezi akajifunua chini ya jua bila wewe. Lakini naamini wewe umechagua lililo jema. Uko mahala hapa ni kwa sababu umetaka Mungu wa miungu, Mungu wa ukoo wa Mwansasu, Mungu wa urejeo ajifunue chini ya jua. Mungu na hazina yake yuko tayari kuachilia kila kitu, lakini anachopenda kuona ni utayari wa wewe kumpa nafasi ndani ya moyo wako. Mtu wa Mungu, moyoni mwako ni chumba cha ibada. Mpanzi ni mfano wa mtume. Kwa hiyo mimi sitaacha kuhubiri kuhusu madhabahu ya ukoo wako, kwa sababu ni chanzo cha changamoto unaopitia, ni chanzo cha matatizo unaopitia. Nisikilize kwa umakini. Na haya yote yanaleta hayo ni mabingwa sana wa kuandika, mko hapa. Sikiliza, mnasikiliza wewe, lakini kutendea kazi. Na hii ni roho inaitwa roho ya Kiyahudi. Ndio asili yake hii roho ya Kiyahudi. Ndio asili yake. Mwezi mmoja uliopita nilisema tukasome ile Wagalatia. Matokeo niliyapata kwa mtu huyu. Mnaona ufalme wa Mungu ulivyo mgumu kuingia mbinguni. Mtu huyu watu 300 na mtu huyu. Ufalme wa Mungu mgumu. Ule mlango ni mwembamba. Njia ile nyembamba iendayo uzimani. Si walikuwa naimba hiyo? Nyembamba. Imezongwa. Shetani anachokifanya, ametupa nafasi ya kufika madhabahuni na kusikiliza neno, lakini sio kulitendea kazi neno. Hana nafasi ya kukuachia kwako. Nasema kweli. Hivyo yote naofundisha saizi mtaandika, kila mtu ana kitabu hapa. Rejea. Najua mfano upo tu. Mimi naishi na muumini mmoja nyumbani. Si huwa namchungulia na yeye. Anamchungulia na yeye. Yale niliyofundisha yeye ana muda wa kwanza kurejea. Ninaye muumini pale nyumbani.
Yule anawakilisha walio wengi. Nimepewa huu ujumbe na Mungu ni kwa sababu nilikuwa namuuliza tunahitaji kupenya. Akaniambia 2026 mnatakiwa kupenya, lakini shida na changamoto iliyopo kwenye hii madhabahu ni hii ninayoisema kwa sasa. Manake sisi tulio wengi hapa ni zile mbegu zilizoanguka njiani, zimekanyagwa kanyagwa, afu ndege wakaja. Naenda kwenye lile shamba mimi, hamna mbegu iliyoota, hakuna matokeo. Hii ni ibada juzi. Nilikuwa namwambia Mungu, ni kweli umetoa ufunuo wa mpenyo, lakini mimi lazima nifanye tathmini. Nimemaliza mwaka, nahitaji kuingia mwaka mwingine. Siwezi nikaenda tu kama ligogo ligogo tu. Lazima nijue watu wako. Je, wananielewa? Je, wana matokeo au hakuna? Mungu akaniambia, nyinyi 90% mara hapa ni zile mbegu zilizoanguka njiani. Hata ukiniangalia kama na wewe umo kwenye hiyo mbegu, ni wewe. Uzuri mimi nakuja hapa na ujumbe ambao nimefunuliwa ni ulete. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, na alipokuwa akizipanda nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa kanyagwa, ndege wa angani wakazila, wakazitafuna. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe makini sana na neno. Mungu ni neno. Uzima wetu upo kwenye neno. Maisha yetu yapo kwenye neno. Mabilioni unayoyataka yapo kwenye neno. Hilo napenda mlijue. Mimi katika maisha yangu 99% natafakari neno kuliko kuombaomba. Ni mfumo wa kutumwa kwangu. Neno la Mungu ndio silaha yenyewe ya kupambana na hao watu. Wa kijiji gani unakotoka? Bibi Magoda. Hey, wale wachawi wa Magoda ili uweze kuwashinda ni lazima ili neno nalo kufundisha likatende kazi ndani mwako. Nawaambia kweli. Mimi kila ninapotafakari neno naona ndani ya mwili wangu changamoto iliyopo ndani ya mwili naiona ikitibiwa na neno. Tabia inayonizingira ya kwako naiona kwa kupitia neno. Kwa kuna muda na kuna wakati mimi nafanya ibada ya kukufanyia wewe kwa kutafakari neno, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe na ndio dawa yenyewe itakayoondoa ugonjwa ndani mwako. Sina dawa nyingine ya kukupa mimi. Tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe watendaji wa hilo neno.
Tulio wengi kanisa ni wasikiaji, ni mabingwa sana wa kuandika. Hapa hivi hapa hakuna ambaye hajaandika hapa. Na huu wakati wa mpenyo ndo wakati mgumu sana kwa kupitia neno. Shetani atasimama sana na kanisa. Kwa sababu neno likiwepo la wingi ndani mwako, ukilitendea kazi, ndo silaha, ndo ulinzi, ndo bomu lenyewe la kupenya mahala. Hata kama mimi ningekupa maji, huna neno, ni kazi bure. Hata hiyo ibada kwangu Mungu anaichelewesha tu kwa sababu bado hamjaiva. Anataka angalau neno liwemo ndani mwenu. Hata ninaposema nakupa maji yakusaidie. Muda wa kutafakari neno hatuna. Ila tunamlilia sana huyu Mungu. Lakini Mungu aliyenituma mimi si jengo, ni neno. Neno la Mungu lililoko ndani ya Biblia ndo uhai wako. Ndo mlinzi wa mume wako, ndo mlinzi wa mkeo. Neno ndo maana ya uzima. Uzima wetu upo kwenye neno. Naomba mnielewe vizuri, msiwe mabingwa tu wa kuandika. Kila napoingia mwaka mi lazima nifanye tathmini ya kazi yangu. Matokeo niliyoonyeshwa na Mungu, nimepewa huu ujumbe. Watu ni wasikiaji sana wa neno, lakini sio watendeaji. Nimehubiri sana kuhusu upendo, lakini watu ukiwachunguza ndani ya mioyo hawana upendo. Watu wamebeba hila na fitina. Watu wa Mungu, mwaka mzima mimi niko hapa, mwaka mzima. Tuna Alhamisi ngapi kwa mwaka? Kila mwezi si ziko 4? Mara 12 ni ngapi? Haya, Jumapili na zenye 40 ukijumlisha 90 zote niko hapa mimi. Hakuna siku ambayo mimi siko hapa. Usiangalie we mama, hakuna siku ambayo mimi siko hapa. Na katika kuwekwa hapa ninakuhubiria, natumia lisali moja au saa moja na nusu. Haya, chukua zingine Jumanne za redioni. Mwaka mzima. Kuna siku mmeona mimi nimeshinda redioni huko. Kuna siku kipindi ulichoambiwa cha mtume, mtume hujamsikia. Niko humo. Hakuna matokeo. Shetani ameachia nafasi kubwa sana ya kumsikiliza mtume, lakini amewabana mahara. Hamna nafasi ya kutafakari neno, kulitendea kazi ile neno. Hakuna. Kama tungekuwa na hiyo nafasi, tungefanya mabadiliko ya tabia. Tunajichelewesha watu wa Mungu. Unasikia? Tunajichelewesha wenyewe. Hebu tutenge muda. Tuache kulalamika lalamika tu. Tenga muda. Haya leo alionifundisha mtume, rudi nyumbani, tenga muda, tafakari.
Tulipofungwa sisi hasa Afrika au wa Tanzania ni hapo. Tuko bize. Chakula cha mifugo, mara kwenye mifugo, mara nini nini, tingwa. Alafu hiyo hiyo mifugo unataka Mungu tena awe mlinzi huyo huyo. Tutatoa Mungu wapi? Huyo Mungu lazima umpe nafasi ndani mwako. Na ndani mwako anakaa kwa kupitia neno, kila jumbe. Ndio maana mimi kila siku niko hapa. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa kanyagwa, ndege wa angani wakala. Tunahitaji kuona matokeo. Tumepanda. Kwani unavyoenda shambani unategemea nini? Utavuna nini? Kilichomea au ambacho hakijamea? Kama hakuna kilichomea utafanyaje? Na ulienda kupanda lakini kimeenda wapi? Watu wa Mungu. Hakuna ambaye hana ka notebook hapa. Hakuna ambaye hana peni hapa. Wote ni mabingwa wa kuandika hajawahi kutokea. Kurejea. Tusipokuwa watendaji wa neno, kamwe hatutatoka. Tutapiga kelele hapa. Ndio maana unakutana na watu mwezi mmoja tu tena matatizo mbwa. Mathayo 13:10. Tuwe makini sana watu wa Mungu. Roho anaugua. Ni mabingwa sana wa kuandika. Sana, kuna matokeo. Tunasumbuka kila sekta, kwenye uchumi, kwenye kilimo, si kwenye afya. Ni kwa sababu ni wasikilizaji tu, sio watendaji wa hilo neno. Watu wa Mungu, Mungu ni neno. Mungu ni neno. Usisome hii Biblia kama histori. Utakariri sana kichwani, lakini magonjwa bado unayo. Mimi ninapotafakari hili neno, kama kuna shida yote humu ndani inaondoka. Hebu tumuishi kama anavyoishi mtume wenu. Mathayo 13. Mstari wa 10. Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? 11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Nyinyi mlioko hapa mmejaliwa. Hii injili kuna watu wanaitamani, haijagoshiwa hii. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kumbukeni niliwafundisha wiki iliyopita kwamba unaposoma kwamba ufalme wa mbinguni ni sawa sana kwamba unasoma kwamba ufalme wa Mungu. Mmenielewa?
Unapoona pameandikwa mbinguni, yani pale una uwezo wa kugeuza kaandika Mungu, ufalme wa Mungu. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Mungu yuko hapa hapa, matokeo ya Kristo yako hapa. Hatuyafuati huko bwana. Wewe tafakari neno bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Uje kutoka wapi? Huko anakosema ndio yuko, aje hapa. Ni wapi? Nyumbani kwako, kwenye mwili wako, matokeo ya maisha yako. Hebu amka wewe. Hapa hatuna injili hizo. Anakwenda mbinguni. Wapi mbinguni wewe? Mbinguni ndo wapi bwana? Kwa Baba kuna makao. Makao wewe wapi wewe? Makao mazuri yako hapa, aje hapa. Wewe nyumbani. Dege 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 dege, mnaita mboga gani hizi? Dede dede, mnajua wenyewe. Nashindia matembelo, nasema kwa Baba kuna makao mazuri sana. Kwa Baba kuna makao. Mmejaa misiba rohoni, mauti. Mnasahau Baba unaye ndani ya nyumba yako, moyo wako, moyoni mwako ni chumba cha ibada. Hii ni injili oji, haijagoshiwa. Nyinyi mna bahati, mmeipata, mnashindwa kuitumia watu wa Mungu. Inasikitisha. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa, wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Yoyote mwenye kitu, mwenye unacho. Unapotaka mabilioni mpenyo, unacho. Manake uwe na neno ndani, uwe na Mungu. Mnanielewa nyinyi? Narudia tena, mimi ninapotafakari neno ndio Mungu mwenyewe. Yaani naona kama palikuwa na kichomi kinaondoka. Na haya yote matabia ndio yanayotufanya tuwe tunaombeana ombeana sana. Hii Biblia uliyoishika mwanangu hii. Hebu ona zote jamaa anakufungia kwa sababu hili neno huna. Hili neno ulione. Hili neno. Funga tatu kavu unarudi amenyauka ndani. Na tatu kavu unapofunga tafakari nini? Unajua sisi tunadanganywa, tumepewa kama vile Mungu anaangaliwa upande mmoja wa shilingi. Shilingi na pande mbili. Mungu wa rehema. Kwa mbele za wajinga tu Mungu wa rehema. Hakuna Mungu gani huyo? Wa rehema. Awe wa Hadija sasa. Sio wa rehema. Amka. Hili neno kijifungia nalo hili. Mungu akilituma neno lake manake amekwenda yeye. Umekuona Mungu anaingia mahala panashindikana. Unajua nyinyi, ndio maana ya mpenyo. Tunashindwa kupenya kwa sababu hatuna Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, wapi? Kwake. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Yaani ile mikate anayekula ile ule nyumbani kwako, ndio maana ya mapenzi yake yatimizwe. Yeye anakutakia mema, ndio maana yake nyinyi. Kwa Baba kuna makao mazuri sana. Kwa Baba mmejaa mauti tu mioyoni. Wapi kwa Baba kuna makao? Ni nyumbani kwako, si umeokoka? Kwa Baba anaishi wapi? Eti juu mbinguni. Nakujua juu mbinguni.
Wenzenu tumepanda ndege huko, kila ukienda huko tena kuna zaidi huko. Hizi ndio wadau, hata siku niwachekesha kabisa, nikakaa dirishani, nikakata tiketi ya dirishani bwana. Nione kila kitu, niliona tu tunavyoondoka pale. Mbinguni ni nyumbani kwako. Mwite aje. Na juu mbinguni ni mamlaka. Yakiwa nyumbani kwako wewe ni mshindi. Juu zaidi, juu mbinguni ni mamlaka ya Mungu wako, lazima yaonekane. Yataonekana kwa namna gani? Kutafakari neno, litendee kazi hili neno, lifanyie kazi, lipokee, nenda kalifanyie kazi mtu wa Mungu. Tunalialia tu ni kwa sababu hatuna ratiba. Bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa. Mwenye kitu uliye nacho utapewa. Maanake kama una, mnaielewa hii lugha vizuri. Tunataka mpenyo, tuna hiyo silaha. Maanake Mungu unaye wakwenda kushindana na adui yako, unaye. Ndio maana yake. Shetani anachoogopa ni neno la Mungu lililo hai ndani ya moyo wa mwanadamu. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Wao hawakujaliwa, kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa, naye azidishwae tele. Lakini yoyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hata kale kadogo unanyang'anywa. Ninyang'anye vyote, niachie Yesu. Umewahi kuimba kawimbo? Ulikuwa unaimba?
Ilikuwa sio iliyoimba wewe.
Ni ya kwangu mimi. Niachie zote, niachie. Hii ni tune, nataka tune ya kwako. Hii ni ya kwangu mimi. Ya kwako.
Uniachie yote.
Na uimbe tena.
Uninyang'anye yote, niachie Yesu.
Mbona mwimbi?
Uninyang'anye yote, niachie Yesu.
Ninyang'anye yote, niachie. Unyang'anywe wewe. Mimi hakuna. Yesu Kristo ni neno. Huna wa kuachia, utaweka wapi? Ni mchafu bibi yako amekaa, utamweka wapi? Na wananyang'anya. Usilete masiara. Hatupigi porojo hapa, tuko vitani. Injili ya kweli ya ufufuo ya urejeo ni vita. Ni vita. Nimewaambia wakati tunakuja kufanya uzinduzi mpenyo usiku wa kuamkia hapo, mimi nimekaa na ile keki nyeupe imenona, wametumwa, ametumwa huyo mwanamke mbabe huyo aje kutokea, anataka avamie kile kikao. Kikao cha aina gani? Manake niko na nyinyi. Anataka nyang'anye kile. Nikamwambia huwezi wewe, mimi niko vizuri, kawanyang'anye wale, sio mimi. Ndio maana najidai, nasema kuna mpenyo, najidai kwa sababu ni mshindi. Haleluya.
Haleluya. Sasa sisi tunaruhusu ninyang'anye vyote. Anakuja kweli, anatumwa, ananyang'anya. Kwa sababu nini? Hizi ni falme mbili, watu wa Mungu. Hatari. Alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii. Ni vipofu, ni viziwi. Wanashangaa utaligoro. Unasema kwamba ngoja nikae hapa nikusikilize vizuri. Utalingoro?
Wanashangaa kwa sababu wanapigwa.
Wanapigwa.
Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Ana nguvu
ulio nayo nguvu.
Ni ndio.
Neno unalo.
Ndio, juzi wametuma mvua wakati umetoka hapa, inataka kupiga viazi vyangu vizuri mlimani. Nilikimbia nje naomba, nasema Mungu alisema sasa nasema tumpeleke shambani. Niliomba nakimbia mle shambani.
Kikatokea nini?
Mvua iyeyuke, mawe juu yatoke, yasishuke, yatapiga viazi.
Kikatokea nini?
Mvua iliruka.
Haleluya. Ninyang'anye vyote, niachie Yesu. Wanachukua unabaki na tunywele tu. Wewe unaenda basi hapo. Wanafika wanaangalia ulienda saluni. Hao wajui male majirani. Watu wa Mungu, haya mnaoandika, mnaowafundisha, karejee. Ndio Kristo mwenyewe. Ndio uhai wako. Ndio mabilioni unaoyavizia, ndio mpenyo wenyewe. Maana ya mpenyo, watu wa Mungu, tunaenda kulazimisha. Utalazimisha wakati huna kitu. Yeye huyu kwake. Mle njiani.
Namwaga, nimeloa, namwaga.
Unaona faida ya maji? Niwape na mengine ni? Wazee wa maji. Maji hamna neno. Yaani maji yatakuja tu, lakini mpaka haya ninayowafundisha. Si unaona mwanangu ulimwandika moto au ni nyimbo au ni masomo? Karama itakupeleka juu. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Mungu akijidhihirisha sitanyang'anywa vyote. Ndio uhai wako. Haleluya. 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 Mathayo 7:26. Mungu anachotaka tunapolisikia hili neno tujaribu sana kulitendea kazi. Maneno watu wa Mungu hawasikii wala kuelewa, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala mtaelewa, kutazama mtatazama wala mtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Bado hatujaenda 7. Wakaongoka nikawaponya. Sisi ni vipofu, ni viziwi. Mmetega sikio hapo, kajua kuna matunda. Nahitaji sikio la rohoni, macho ya rohoni. Nipe macho nione, nione. Anaimbaje mwenye mwimbaji wenu? Nipe macho nione, nitazame wanakokwenda wachawi. Hamtanunua nikirekodi? Nye vipi bwana?
Nipe macho nione, nitazame wachawi wa Utalingolo, wakija kwenye viazi niwaone. Nipe macho nione. 7 mstari wa 26. 7 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kama una ufahamu mzuri, ka ujumbe ka leo katakuongezea kitu. Shida zinakuja mwaka mzima. Umefundishwa mwaka mzima, unabaki unalialia tu. Unabaki unalialia tu. Tuwe watendaji. Kwa mara mwisho ulipitia lini haya? Mlinzi wa masomo yako yuko humu. Panga ratiba, tafakari neno, kisha tutakuwa washindi. Au sasa hii. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, yani ambaye sio mtekelezaji, anafananishwa na mtu mpumbavu. Sio tusi. Mungu alinionyesha nyinyi wote ni wapumbavu. Hata mkinichukia kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Mimi nimetupa nije niseme. Kama hutaki upumbavu, nione mabadiliko. Kama hutaki kwa mpumbavu. Na ili tusijue kama wewe ni mpumbavu, ni matokeo ya shida na changamoto inayokujia kwako unaimudu. Mtume. Mtume. Kweli mwaka mzima mpaka leo nampigia simu mtume bundi ametua kwenye nyumba. Hey. Kwenye haya mafundisho haya. Haya. Tanyweshwa maziwa ya namna gani? Hajagoshiwa haya. Ndio maana mimi siogopi kusoma hili neno upumbavu, kwa sababu nimetuma nililete. Utafananishwa na yule mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Mimi nina Yesu, mimi nina Yesu. Linakuja kukutisha, utasikia nilikuwa natania tu. Yesu ndo simjui. Mimi wa ukoo Mwansaso bwana, chezea Mwansaso bwana, eh? Mwansaso bwana mimi simjui. Jitafakari. Neno linaonekana ni dogo, lakini tukilizingatia litatutoa hapa tulipo. Manake vita tunayoendelea nayo ya mpenyo, tutakuwa washindi. Sio kama mnanielewa je watu wa Mungu? Kwani mnanielewa? Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Yakobo 1. Inaelekea nawafundisha masaa mengi sana. Inabidi nimuombe Roho Mtakatifu nipunguze muda. Inaweza kuwa mnachoka. Sasa nitakuwa nahubiri dakika 15. Sitawatosha kwa ubongo wenu. Nasema? Hapana. Ziwe dakika ngapi?
Eh? Eh? Mbona hamsemi? 120. Mwingine? Yakobo 1:22. Neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Watendaji wa neno. Ndio maana nimesema ni mabingwa sana wa kuandika. Shetani alichokifanya, ametupa ratiba nzito ya dunia. Hatuna muda watu kuchati, muda upo. Hakuna kesi kubwa kwa watu wa Mungu kama kutafakari neno au kusikiliza neno. Sinaangaliaga hata YouTube. Hivi hili neno nalolihubiri kesho linavyowekwa mle litakuwa na watu 20. Hey, lakini hizi sifa tulizoruka hapa, we watu 1000. Neno watu 20. Jamani, tuko 20 tuliosikia huko. Tuko wangapi? Mliohesabu watu tuko wangapi? Kwa hiyo hili neno hili kesho, mtaalamu wa YouTube ukilirusha tu kesho, mimi nataka nione watu wangapi? 200? Kwani hao wanaotembelea hiyo Facebook au YouTube, hao wanaokuwa 1000 kwenye sifa wanatoka wapi? So wamechanganyana nao hao 200 na neno watu 20. Ni hatari. Tusipobadilika hatutakuwa washindi. Hatutakuwa washindi. Vita kubwa iliyopo na shetani kwetu ni kutunyima nafasi ya kusikiliza neno, na kile unachokisikia ukitendee kazi. Kama mtume amesema ukasamee, samee. Kuna siku mtanielewa, lakini naamini huo wakati utakuwa umekwisha. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Hali mkijidanganya nafsi zenu. Unajidanganya. Huu ujumbe umeletwa ili uweze kupenya. Kwa utakaposhindwa kufanikiwa mpenyo ni kwa sababu ujumbe hukuzingatia. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala sio mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Wamama, kuna siku hamjaingia kwenye kioo? Muulize jirani yako, kuna siku hujaingia kwenye kioo kale? Tasikia nawe mtume, si unisaidie kuseti tunywele hatujakaa vizuri. Ukishajiangalia unavotoka, basi jiangalie tena unakopita, utaona nini? Beno, utakuwa umeona nini?
Fananishwa. Ni mabingwa sana tunapoondoka nyumbani. Mara tatu mlangoni umerudi, mara tatu. Unaona pajakaa vizuri. Ni mrembo bwana. Lazima. Haya, anza kupita barabarani. Unaweza kujiona tena? Kwa nini hujioni tena barabarani? Elia mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa kanyagwa, ndege wa angani wakazitafuna. Jitafakari mwanangu, nawapenda sana mimi. Tusipokuwa makini, tusipokuwa na maarifa, ndoa zetu zitatusumbua sana na maisha yetu yatatusumbua sana. Shetani anacheza na fahamu zetu. Lakini kila siku nahubiri upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ukiona mmoja amekuja juu, sio yeye. Ng'amua, shuka, funika kikombe mwanaharamu apite. Kuna faida gani leo nanisikiliza hapa wakati nyumbani hakuna amani? Kuna faida gani? Hakuna kifungo kibaya kwenye uokovu kama ndoa. Niwape siri. Msipozingatia ndoa, fundisha haya, utakuja kumuona Mungu kamwe. Hakuna kifungo ambacho shetani alikiachilia chini ya jua kama ndoa ndani ya uokovu. Shetani anashuka tu asubuhi na madhaifu ya mmoja wapo, anayaachilia njaa. Na we kama uko makini unayapokea, ukishayapokea umekwisha. Inaweza kaa ni kweli we ni wa kushuka, lakini siku nzima huna amani. Kasha kushusha huyo. Kasha kushusha. Kanisa, nieleweni kwa nini nahubiri upendo na unyenyekevu na uvumilivu. Nyinyi bado hamjui. Kanisa bado hamjui. Ni mzigo, ni gharama. Ni gharama. Kila mmoja unapimwa. Yaani wewe ilibidi umsubiri umbebe mgongoni. Mbende mbende mpaka naye hapo. Wakiuliza barabara, unaenda wapi huyu? Ni mgonjwa anampeleka Homina. Ndio mkoro wa mguu eh. Stari kapigwa na shetani, mgonjwa huyo. Nakwambia mwanangu, ujumbe wa leo sio wako. Huu ujumbe ukirudi nyumbani hoi. Haiwezekani mama yule ambaye mko wote hapa na ni mwokovu mzuri, leo mmepishana nyumbani hakukaliki. Ningekuwa mimi nyumbani hakukaliki. Kaliki.
Alitoka kwenda kupanda mbegu zake, na alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazitafuna. Ni hatari. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Watu wa Mungu, ujumbe wa leo tukaufanyie kazi. Tukirudi nyumbani tukatenge ratiba ya kuutafakari. Ukisha utafakari, kaa, Roho kweli yupo, uwezi nipigie simu, nitumie ujumbe, pali maanisha nini? Nilimfurahia sana yule mtu wa kipindi kile, yule mmoja, usiku wa manane, pale ambapo hajaelewa alinirushia kila kitu. Baba Mtume, mbona hapa mimi nimesoma sijapaelewa, hivi nilivyoelewa ni sahihi? Mimi ndo kazi yangu na kesha, ndo kazi yangu. Watu wa Mungu, mimi silali. Nasikia mimi silali. Mimi ndio hivyo silali. Mimi hata nikipata nafasi ya kulala tu nikijianika hivi dakika 15 nimestuka. Kisa Kristus kwako kuna shida. Gharama. Lakini hiyo shida iliweze kuisha na tafakari neno. Mtu wa Mungu, kama yapo unaopitia, dawa ndo hii. Tenga ratiba. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Ujumbe ambao tulikuwa nao leo ulikuwa unasema shika neno na ukalitendee kazi. Mwambie jirani yako, shika neno na ukalitendee kazi.
Shika neno na ukalitendee kazi.
Ehe, alafu mwambie tena.
Shika neno na ukalitendee kazi.
Anasemaje?